Wachezaji wa kidijitali nchini Kenya wanajiimarisha, wakilenga kufaidika kwenye michezo hiyo ya esports yenye faida kubwa. Hata hivyo, katika safari yao kuelekea ufanisi wanakabiliwa na vizingiti.
We have been encountering problems as gamers in the country with police because they don't understand there are no policies regulating or even identifying what video games and esports is and what gambling is.
Kama wachezaji wa mitandaoni tumekuwa na matatizo na polisi humu nchini kwa sababu hawatuelewi. Hakuna sera zinazodhibiti au zinazotambua michezo ya video mitandaoni na kutofautisha na mchezo wa kamari. Kwa hivyo kwa sasa watu wanatizama michezo ya mitandao ni kama kamari.
So at the time, people take video games as gambling.
Wachezaji hawa wa Afrika Mashariki hujinoa kwa kuandaa na kushiriki mashindano ya fedha, lakini mfumo wa kisheria wa Kenya unafanya mashindano haya kuwa na changamoto.
There was confusion by the police and the regulatory body on the definition or operations of esports and gambling.
Kuna mkanganyiko kuhusu ufafanuzi au shughuli za esports na kamari. Sports ni kati ya watu wawili au timu mbili zinazocheza mtandaoni kwenye jukwaa la mchezo wa video ambapo wanashindana tu.
While gambling is a game of chances, esports is between two people or two teams playing online a video game platform where they're just competing.
Licha ya vizingiti, wachezaji wa Kenya kama Dianga wanasalia na matumaini katika harakati zao za kuimarika zaidi katika michezo ya kidijitali.